Katika mitandao, sijui umekiona hiki cha nini? Nani huyu? Esma.
Esma na Koi.
Umeona lakini penzi limetaradadi pale.
Mimi nishasema penzi imetada, wale wanapendana.
Na niliona ulikuwa unahojiwa na chombo kimoja cha habari na akaja pale ka comment.
Nilikuwa nahojiwa na chombo kimoja cha tukathibitisha na Esma akaja akacomment,
Hivi wana muda gani wale kwenye mahusiano yao?
wale ni muda wanao hapo kwenye mapenzi.
Amna kama miaka mingapi hivi?
Mambi kwa miaka siijui, lakini kimsingi Koi Mzungu na Esma wanapendana.
Huyu Mr anaitwaga nani? Jina lake nalisahau sana. Anaupiga mwingi sana kwenye YouTube kule.
Ogopa sana ukiona
Dickson. TX amechomekea.
TX ana kitambi, ogopa. Ogopa Mambi.
TX ana kitambi.
Ana kitambi, ogopa.
Hapo amechomekea.
Manake sio shida zake.
Sio shida zake.
Ehe.
Alafu mkanda mwenyewe ni rangi ya kawia, sijui kaki.
Kawia ile naita.
Kawia eh?
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Esma pamoja na Koi wanapendana.
Na Koi mzungu. We umependa vile ambavyo Koi kamnywesha Esma juice.
Asema sasa Koi kama aibu zinamzidi.
Hivi wameendana kweli ukijaribu kutazama wameendana kweli?
Wameendana.
We kabisa.
Na ukifuatilia maongezi ya Juma anakuambia kwamba Esma pendi mwanaume mweupe.
Anapenda weusi kama mimi.
Weusi.
Na wewe si mweupe?
We ni maji ya kunde.
Ah bana, tuheshimiane bana.
Yaani usijipeleke kwenye weusi ili uweze kunasa eti watu wanaopenda na no, hapana.
Mimi mweusi. Hapana, mimi mrefu mweusi.
Wewe nani ni mweusi. Sasa hiyo kutokana na kudefine watu wanaokuona ndio watakudefine wewe mwenyewe.
Sawa, haina shida. Hebu ngoja kwanza, hapo usiende kwa haraka, kwa utuo kidogo.
Umeshanifahamu vizuri.
Unafikiri penzi wameanzisha muda gani?
Mbona unanichimba Mambi?
Kaka wewe una details zao na umefanya mahojiano kuhusiana na mahaba yao.
Kimsingi mimi ninachojua wanapendana tangu maaba ndindindi.
Wanapendana tangu mwezi wa pili. Kwa hiyo amna sasa hivi wana miezi mingapi?
Hesabu. Hesabu Mambi.
Kwa hiyo mwezi wa pili mwanzoni kabisa au mwishoni mwishoni?
Hesabu maaba ndindindi.
Mabandi sijuzi tu hapa jamani, lakini mwezi wa pili.
Kwenye ile show ya Zuchu.
Hivi Esma anaendaga sana kuchakatua eh?
Unakuwa naenda.
Bana Ana hebu nyoosha maelezo kaka, kama ulivyokuwa unatoa maelezo kuhusiana na hali ya nyumbani kwako, majirani zako.
Akwenda kumtazama bwana. Mbona unanisumbua Mambi?
Hivi
Ulikuwa unaniambia kuhusiana na uhusiano wa nani?
Esma na Koi,
Wewe ndio ulikuwa unaniambia,
nilikuwa nauliza wewe ndio umefanya mahojiano na Media X kuhusiana na mahusiano yao. Mimi nataka nifahamu kutoka kwako. Haya mahusiano yana muda gani? Umeniambia kuwa wameanza mwezi wa pili.
Tangu cha maaba ndindindi naona kabisa wanapendana.
Kidudi akili, hapo sawa. Kumbe kipo.
Na unaona kabisa wanapendana.
Wewe umependa vile ambavyo Koi kamnyesha juice nani Esma?
Mimi kwa sababu kwamba ile si kwa ajili ya social media, yani baby turekodiane. Umenielewa vizuri?
Najua hiyo.
Baby turekodiane ile, lakini sasa hujui
Unadhani watafika mbali?
watafika. Kwa sababu Koi mvumilivu. Koi aliachwa na sasa hivi kapenda tena.
Esma na watoto. Koi ana watoto?
Unaambiwa Koi anafanya majukumu yote ya kiume.
Koi ana mtoto?
Na ni Koi, sijapata taarifa, labda kama unafahamu.
Atakuwa tayari kulea watoto?
Mambi, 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 Mambi.
Kaka, si tunaulizana lakini tuko kazini. Wewe ndo unaijua ile familia na wewe ndo rafiki kabisa Esma.
Yuko tayari na ni kwamba nikwambie ni kwamba Koi anahudumia familia.
Unaendaga pale Esma Sinza kwenye maduka yake. Kwa hiyo Esma anakaa wapi sasa hivi? Kwa Koi ama kwake?
Anachagua. Si mtu mzima asichague.
Koi wanapika wote, wanalala wote
Na Koi ni mpishi mzuri.
wa viazi.
Anapika viazi mbatata.
Kwa hiyo si mtu wa Mbeya yule.
Viazi mbatata ndio maana anapika kwa sababu inatoka pia Mbeya. Mbona utakuwa ulichokunua Mambi?
Kwenye mahusiano yao nafikiri wanaweza kaoana.
Wale wanaoana
Kabisa kabisa.
nilivyomuona, kwa sababu Koi ndo kazama kwenye dimbwi la mahaba.
Hivi yaani unavyofikiria wewe, nani alianza kumtafuta mwenzake kati ya Esma na Koi?
Koi amempata Esma kwa nguvu za Juma Lokole.
Koi kampata? Koi kampata?
Mambi niache.
Yes, nena vizuri lakini Koi kampata Esma kwa nguvu za nani?
Juma Lokole.
Juma nani? Huyu huyu. Kwa Juma ndo mtukati.
Si ndo Juma tuambie hapa.
Una uhakika lakini?
Mbona nataka kama hiyo kauli uniletee mimi wakati Juma ndo alituambia wote hapa. Na wewe ndo ukahalili.
Hivi leo chungu cha ngapi?
Kifikirie.
Chungu cha ngapi leo?
Nitafuta huyu bwana, huyu bwana nitafuta huyu. Ah!
Chungu cha ngapi leo?
Mbaya zaidi kila unaponitafuta nachomoka. Maki hapa kwanza nicheke.
Ni maisha haya. Haya bana. Bana, huyo ni Babu Idi, yuko na Pro Max producer.
Sio Babu Idi, yani sio kwamba usiseme kwamba hii mada tunashirikiana wote.
Ngoja tushirikiane, mimi nimeuliza tu, mimi ni mchangiaji tu.
Wewe ukiwa kama Pro Max producer ndio umeniletea ukaniambia Babu Idi script yako ya kuongea leo ni hii.
Ni mtangazaji kwa leo. Hapa hapana, mimi nimeuliza tu kwa sababu wewe ndio mtu ambaye uliongea kwenye Chombo X.
Of course nimeongea.
Na unayafahamu mahusiano haya kwa undani.
Yani ulikuwa unataka unichakate alafu sichakatiki.
Sikuchakati, mimi nakuuliza tu kwa utuo kabisa.
Hapana, sasa kila mtu anajua, lakini kimsingi ni kwamba Mambi, ni kwamba Koi na Esma wanapendana na tumeona video zao kupitia mitandao ya kijamii.
Tamtafuta Koi Mzungu hapa baadaye tujue Koi Mzungu. Kwanza namba yake zinayo kweli hapa Koi.
Sisi tukiwa kama binadamu wa kawaida ambao tunapenda kheri siku zote kwenye maisha ya wanadamu, ni kwamba wao wanapendana kwa uzuri.
Hebu ngoja.
Mtafute Koi hapo.
Ngoja tumtafute kwanza tuweze kujua, maana haya mambo mazito sana haya.
Mtafute Koi. Wewe si umemwona kwenye, wewe si ndio umeniambia umemuona.
Mimi wewe umesema wameonana kwenye Instagram na Juma kaposti kwenye Instagram yake.
Wanapendana. Ndio. Mtafute Koi, umeshampata?
Ndio namtafuta hapa Koi Mzungu.
Alafu kumbe haya mambo yaendaga kwa nyota, wafanya biashara kwa wafanya biashara.
Kwa hivi Koi anafanya biashara gani?
Mnafanya biashara, usi unajua biashara yake.
Koi inatumika. Koi, tafadhali pokea simu tafadhali.
Pigie tena au mpigie hata Esma. Wewe si namba yake si unayo, mpigie atapokea.
Esma atapokea kweli Esma huyo? Hebu ngoja tujaribu kwa Esma.
Yupo kwenye Uber na mvua hizi.
Hebu tujaribu. Una hakika tawana kweli hawa?
Wanaoana. Mambi wanapendana.
Wanapendana kweli?
Wanapendana sana.
Esma simu yake inaita.
Mimi naita.
Acha tuone itakuwaje.
Esma anapokea, ni mwadilifu Esma.
Kweli? Hawa watakuwa mitingwa sasa hivi na mambo ya vitambaa. Esma, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema.
Naona bado hujaamka.
Niambie.
Sawa, Mambi hapa huko live kupitia Mashamsham muda huu. Esma? Hello Esma. Ongea naye kidogo. Nasikia kama kanyoti.
Dadangu Esma.
Idrisa.
Maka kwanza nicheke. Asalamu alaykum dada.
Alaikum salam.
Vipi hali? Hujaamka mpaka saa hizi kweli?
Tuko njiani tunarudi.
Ah, ndo mtoka bungeni.
Uko na Koi hapo?
Eh?
Upo na Koi Mzungu?
Wewe unaongea pembeni ni nani?
Ah, Mambi bwana, ankali Mambi.
Mwambie namuhusu nini?
Inamuhusu nini?
Sio mimi, msikilizaji walimwengu.
Ila dadangu, mapenzi raha bwana, nimefurahi kukuona dadangu.
Twende kwenye pointi.
Wewe umesikia wapi tumeongea?
Nimefurahi kukuona una furaha dada, una furaha kusema kweli Esma, nimefurahi. Nimefurahi. Yaani umpata na enjoy kuona dadangu ukiona furaha namna ile kwenye mahusiano.
Ngoja kwanza nicheke.
Hivi ile juisi mlikunywa wapi ile? Ni kwako ama kwa Koi?
Kwa Juma.
Kwa Juma nani? Juma Lokole.
Kwa Juma Lokole ilikuwa nyumbani kwa Juma.
Ilikuwa ni Juma ngapi?
Mimi nitajuaje niwaulize nyie? Kwanza mnaongelea nini?
Labda ngoja mimi mwache. Yaani ni kwamba sasa hivi penzi linalozungumziwa mjini, alafu new couple in town, mmependezana na wewe na mchekeshaji wima kwa Kiswahili anaitwa Koi Mzungu, mmependezana kusema ukweli.
Hongera kwa kweli.
Na yani kwa sababu wewe rangi yako na Juma alituambia kwamba unapenda wanaume weusi na ukampata Koi Mzungu, mmependezana kwa kweli na maisha yanakwenda kwa uzuri kabisa.
Weusi. Chumba cha kiza kweli kweli.
Vipi wewe una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na video na jana? Ile imekuwa mtasubiri sana, yani kwenye foa imechanganya mapenzi.
Yaani nyie jamani mnanichekesha. Ah! Hebu kwanza nikae kimya tu.
Walimwengu wanataka wafahamu Esma.
Na vipi, una kipi cha kumzungumzia Coy Mzungu?
Ni mtu mzuri, ni mtu ambaye ukikaa naye uboreki, ana ushauri mzuri, ni mtu smart, ni rafiki yangu mzuri tu.
Ndio.
Tunakaribia kuanza vikao.
Yaani
Harusi.
kwa hiyo mtu jamani, kwani mtu ukikaa naye mtu basi ndio bwanako?
Si ndo malengo jamani, mahusiano yote lazima kuwe na yawe na nini malengo makubwa lakini.
Ui, ni best friend wangu.
Kwa muda gani?
Ah, tuna miezi mingi tu.
Ile juice
Tunajuana miezi mingi.
Ile juice nani alitengeneza?
Mimi.
Ni wewe? Alifurahia lakini.
Yaani nyewe mna vitu. Kuna kitu kibaya hapo yani.
Basi. Basi, basi, basi.
Ah, ubaya hamna. Tunataka tujue tu alifurahia lakini.
Wewe ngoja nikuulize wewe Idrisa. Ukienda kumtembelea rafiki yako ambaye ni best friend wako akakupa juice, karekodi tu kama comedian, kama mchekesha hivi kidogo. Ni kawaida tu.
Aya, basi sawa dadangu. Saizi mmefika wapi kutoka Dodoma?
Sasa hivi hapa si ndo tunatoka, safari inaanza bado tuko Dodoma.
Aya, basi dada, ukifika tu mimi nakuja. Leo nakuja kufuturu kwako, alafu ile mkajifanya wenyewe Diamond na Zuchu, unanipenda mimi.
Nitakupa na wewe juisi, alafu tutaimba.
Aya, asante, asante dadake, lakini kimsingi tumefurahia nami tumetoa baraka zote.
Idi, hebu muulize kwanza. Uko na Koi hapo, Esma?
Hapana. Niko na familia.
Koi Umempigia simu leo asubuhi?
Niko na familia.
Kuna familia.
Na sawa, msalimie sana Mama Dangote.
Eh?
Msalimie sana Mama Dangote.
Amezipata.
Msalimie na Koi.
Niko na Juma Lokole.
Yupo na Juma, okay. Na dada lake kimsingi Koi umembadilisha kwenye mavazi, manake vitambaa vyote anavivaa.
Sawa, nashukuru sana. Tarudi.
Wasafi, Wasafi FM.